Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Yanga kumuongezea mkataba Canavaro, Simba na Yanga zapewa mapumziko. Ratiba ya Mapinduzi Cup 2017 yatolewa. Ngoma aitwa timu ya taifa ya Zimbabwe kwa ajili ya michuano ya CECAFA ya mwaka 2017. Karibu sana. Mkongwe Nadir Haroub Canavaro yupo katika mazungumzo na klabu yake ya Yanga ya Dar es Salaam ili kuweza kuongeza mkataba kwa muda wa miaka miwili ili endelee kuitumikia klabu hiyo, na mchezaji huyo ameweza kuipatia timu yake ya Yanga mataji matatu mfululizo ya ligi kuu Vodacom. Wakati huo huo, kocha mkuu wa timu ya Yanga ameweza kukipatia kikosi chake cha Yanga mapumziko ya siku 7 kuanzia Jumatatu hadi kitakaporejea katika mazoezi tena siku ya Jumatatu ijayo. Na vile vile kwa upande wa Simba wameweza kupewa mapumziko ya siku 4 kuanzia leo Jumatatu hadi siku ya Ijumaa watakaporejea katika mazoezi yao kama kawaida baada ya mchezo na Lipuli ya Iringa, ambapo mchezo huo uliisha kwa sare ya goli 1-1. Na mchezaji Mwinyi Kazimoto ambaye ndiye alifunga goli pekee katika mchezo huo wa dhidi ya Lipuli katika uwanja wa Uhuru amechaguliwa kuwa man of the match ama mchezaji bora wa mchezo huo dhidi ya Lipuli FC katika uwanja wa Uhuru. Mchezaji Donald Ngoma, Mzimbabwe huyu anayecheza katika klabu ya Yanga, ameitwa katika timu yake ya taifa ya Zimbabwe ili kushiriki michuano ile ya CECAFA Challenge Cup ambayo Zimbabwe ameitwa kama timu tu mwalikwa katika michuano hiyo ili kuinogesha ama kuitia changamoto timu zingine za ukanda wa Afrika Mashariki. Kombe la Mapinduzi ambalo litachezwa mwaka huu, ratiba imeweza kutoka na ambapo makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Kundi A itakuwepo na URA, Jamhuri, Taifa ya Ng'ombe, Azam FC na Simba Sports Club, na kundi B itakuwa na Zimamoto, Mlandege, Shaba na Yanga Sports Club. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii.